Waheshimiwa wabunge, kama ilivyo ada, nimeletewa majina hapa ya wabunge ambao wanataka kuchangia kwenye hoja hii. Tutaanza na Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Anyigulile Mlagila Jumbe. Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuanza kuchangia mswada huu wa Shirika la Utangazaji Tanzania wa mwaka 2024 ambao ni mswada muhimu sana katika kulihuisha na kulisimamia shirika letu. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kusimamia serikali yetu na namna ambavyo ameendelea kuunganisha nchi yetu na dunia na ambavyo amekuwa akitoa uongozi uliotukuka katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Lakini pili, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa urais wa mwaka 2025. Ni kuonyesha tuna imani kubwa naye na aweze kuongoza taifa letu. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimesema awali kwamba ninaomba nianze kuchangia mswada huu muhimu, lakini nitakuwa na vipengele vinne katika kuchangia mswada huu. La kwanza nitaka nieleze kuhusu umuhimu wa TBC. TBC ni shirika la utangazaji Tanzania ambalo ni chombo muhimu sana katika kukusanya na kuhifadhi maudhui mbalimbali ambayo yanasaidia kulifanya taifa kuwa katika historia mbalimbali. TBC kama chombo cha umma tumeshuhudia katika kipindi toka uhuru mpaka leo katika kuhakikisha kwamba kimekuwa ni chombo muhimu, sio katika kutunza tu historia, lakini pia kimekuwa ni chombo muhimu katika kuhamasisha maendeleo. Najua wote tunafahamu baada ya kupata uhuru tuliona namna ambavyo TBC ilifanya harakati mbalimbali katika kuhakikisha kwamba inawahabarisha Watanzania katika kuifanya Tanzania ibadilike kimaendeleo. Kwa kwenye hili naomba nichukue nafasi hii kwa kweli kupongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu kwa namna ambavyo wameleta sheria hii ambayo kwa hakika itaenda kuleta mapinduzi makubwa katika chombo chetu ambacho ni chombo cha kitaifa. Kwa Mheshimiwa Spika, pili nitaka tu niseme kwamba tumeshuhudia hata tulipoenda pale kwenye studio ya Dar es Salaam tumeona kuna tepu mbalimbali zilizowekwa pale za historia mbalimbali ya viongozi katika kudai uhuru katika eneo hili la kusini mwa Afrika. Kwa hiyo nadhani nataka niseme tu kwamba TBC hii, TBC ambayo leo tunaizungumza ni TBC ambayo nataka ibadilishwe kimfumo. Kwa kupitia sheria hii ambayo inapendekezwa, ninaamini kabisa tutakuwa na chombo imara zaidi na chombo ambacho kitaenda kuisaidia nchi yetu. Kwenye eneo hili nimpongeze sana mkurugenzi wa TBC Dr. Ayubu Rioba pamoja na wenzake. Kwa kweli wanafanya kazi ya kizalendo, wanafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba chombo chetu hichi kinakuwa imara pamoja na changamoto zake, lakini ukiwasikiliza wanaongea mambo ambayo tukiwapa nguvu hii wataenda kuibadilisha sana TBC na itakuwa ni chombo cha kuigwa katika nchi yetu, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba ni chombo ambacho akiangalii maeneo ya mvuto wa kibiashara, inachoangalia ni maslahi mapana ya taifa. Inaenda kuhuisha hata Kiswahili ambacho kuna baadhi ya maeneo Kiswahili kinakuwa hakijafika, lakini kupitia TBC tunaona watu hata wanaweza kuongea Kiswahili. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ni chombo muhimu sana katika kuleta maendeleo ya taifa letu na kukuza utamaduni wa nchi yetu. Lakini la pili ni swala la amri ya kuanzisha TBC. Kama alivyosema, amri ilikuwa tamko la Mheshimiwa Rais ambayo alitangaza kwamba 2007 kuanzisha tangazo la serikali ya namba 186 ambayo ilieleza kwamba tumeanzisha TBC. Lakini kupitia amri hii haikuwa imempa nguvu waziri kuweza kutunga kanuni mbalimbali za kuweza kuisaidia TBC kuondokana na changamoto zake. Kwa kupitia hili ninaamini sheria hii itakuwa ni msaada mkubwa kuhakikisha kwamba shirika letu linaenda kulingana na muda. Lakini changamoto ambazo tumezisikia wote ni kwamba TBC imekuwa ikipambana na ukata mkubwa wa fedha, maana ya mapato. Kwa kupitia sheria hii tunaenda kuitunga, itaenda kusaidia TBC kuweza na uwezo wa mapato, kwa maana kuwa na tozo mbalimbali, kuwa na mapato ambayo yataisaidia kuhuisha baadhi ya huduma zake, kusimamia miundombinu. Itaisaidia TBC kuendana na wakati.
Mfano leo tepu zile tuzibadilishe kutoka kwenye tepu zile za zamani kwenye analogia na kwenda kwenye kidijitali. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na uwezo wa kusambaza kirahisi zaidi kuliko ilivyo sasa mpaka ufike pale kwenye studio zao ambazo ziko pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ninaamini kabisa kupitia sheria hii, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni tiba kwa ajili ya kuisaidia TBC kuondokana na changamoto ambazo wamekuwa nazo. Lakini sheria hii, Mheshimiwa Spika, inaenda kutoa ufumbuzi wa changamoto ambazo tumezieleza. Leo kuna baadhi ya mambo TBC haiwezi kufanya. Mfano leo kuna baadhi ya maeneo kwenye swala la ajira wamekuwa wamebanwa na sheria za utumishi wa umma ambazo haziwaruhusu wao kuangalia kulingana na maudhui ya watazamaji wanahitaji kuona. Labda mfano kama ukiangalia baadhi ya vyombo vingine wanaweka watu ambao wenye elimu ya kawaida, lakini lengo ni kuwavuta watazamaji waweze kuangalia. Kwa hiyo kwenye eneo hili ambao kama kamati tumekuwa tukihoji, wanasema sheria imetubana, wanakosa namna ya kuweza kufanya ubunifu mbalimbali. Lakini kupitia sheria hii naamini kabisa itaenda kuondoa changamoto ambayo tumekuwa tukiziona na tutaisaidia TBC kuondokana na tatizo ambalo tunalo. Kwa hiyo nitaka niombe tu Mheshimiwa Spika kwamba waheshimiwa wabunge wote tupitishe sheria hii kwa sababu inaenda kuwa ni suluhisho la changamoto ambazo tumekuwa nazo katika chombo chetu, na itaenda kusaidia kwamba katika maslahi ya taifa, na itasaidia kuhakikisha kwamba inarekodi baadhi ya vipindi na kuvirusha ambavyo vitaweza kusaidia katika kuwafanya Watanzania wawe wazalendo na kuwafanya Watanzania waendelee kuipenda nchi yao. Lakini zaidi wataenda kuendelea kutangaza ziara mbalimbali za viongozi na mambo ambayo yanahusiana na maendeleo ya taifa letu, ikiwemo kujenga umoja wetu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena kupongeza na niwatakie kila laheri wizara katika kazi hii, na sisi kama wabunge tunaunga mkono hoja ipitishwe na sheria ipitishwe. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris atafuatiwa na Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka. Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kwanza kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuteuliwa kwake na mkutano mkuu wa CCM ili kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa uchaguzi mkuu ujao. Lakini vivyo nitumie nafasi hii kumpongeza Daktari Nchimbi na yeye kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Rais katika uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vivyo nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, yeye naye kuteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumie nafasi hii vivyo kuipongeza serikali kwa kuja na hoja ambayo iko mbele yetu ya uanzishwaji wa shirika la utangazaji la taifa TBC. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya miundombinu. Naomba ni kwanza niunge mkono mapendekezo yote ambayo tumependekeza kama kamati kwa bunge hili. Mheshimiwa Spika, uanzishwaji wa TBC kisheria unatokana na umuhimu wa kuwa na sheria ambayo inatambuliwa na bunge. Uanzishwaji wake kama tulivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari na Utangazaji ni kwamba kwanza ilikuwa ni kwa tamko la kiongozi mkuu wa nchi kipindi hicho akiwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete 2007. Kwake yeye aliona umuhimu wa kuanzishwa kwa shirika hili. Lakini kwa sasa tunakwenda kulihalalisha kwa sheria kwa kutungwa na chombo kikubwa hiki cha bunge ambacho ndio kinatambulika kisheria kwamba ndio wanaotunga sheria ya mambo yote katika uendeshaji wa nchi. Mheshimiwa Spika, mimi naamini kabisa kwa kutungwa sheria hii tutakwenda kuipa TBC uwezo mkubwa wa kufanya mambo yake ya kuwa ya kisasa zaidi. Tuna mashirika mengi ya utangazaji katika nchi hii. Tuna Azam TV, tuna ITV, tuna Wasafi, tuna mambo mengi na kuna redio nyingi. Sisi tungetamani kama bunge TBC ikawa ndio chombo kinachoongoza katika kutoa taarifa sahihi katika mustakabali wa nchi. Kwa hiyo kwangu mimi kutungwa kwa sheria hii Kuna kwenda kuipa TBC uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa ya kitaifa ambayo Watanzania tunatarajia kuyaona. Mheshimiwa Spika, mimi naomba kuishauri na kuliomba bunge lako tukufu kwamba kwa namna moja au nyingine turidhiane na tukubaliane na sheria hii ili tuweze kuipa TBC kisheria kuwa na vyanzo vya uhakika vya mapato ambavyo vitawezesha TBC kuwa na uhakika wa kuweza kuwa na vyombo vya kisasa na kuendana na teknolojia ya habari ya kisasa na kuweza kufikisha maudhui ambayo tunatarajia yaweze kuwafikia Watanzania wote, ikiwemo pembezoni za nchi, ukitilia maanani kwa sasa hivi TBC haifikiki wakati mwingine kwenye mipaka ya nchi, na huko Watanzania wanapata taarifa za redio za nchi nyingine. Lakini ninaamini kwa kuanzishwa sheria hii tutakwenda kuipa TBC uwezo wa mapato na kuweza kupata uwezo wa kununua mitambo na kuweza kupeleka taarifa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niombe na nilishauri bunge tukubaliane na sheria iliyoletwa, tuipitishe ili tuipe uwezo mkubwa TBC ikafanye mambo yake. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula atafuatiwa na Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga. Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mswada ulioko mbele yetu. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema ya kusimama katika bunge lako hili tukufu kuchangia mswada ulioko mbele yako. Mheshimiwa Spika, nisiwe mchoyo wa shukrani, niungane na Watanzania wenzangu kumpongeza rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni ukweli usiofichika, mama ametuheshimisha kama taifa na mama ametuheshimisha Watanzania. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tumeona mkutano mkubwa wa Afrika wa nishati umefanyika nchini kwetu, ni jambo la kujivunia sisi kama Watanzania. Tunampongeza mama na tunasema mama mitano tena. Mheshimiwa Spika, ninaipongeza pia serikali kwa kuleta mswada huu. Huu mswada umekuja wakati muafaka kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa muda mrefu sana TBC imekuwa ikifanya kazi kwenye mazingira magumu. Tunajua ni shirika la umma lakini limekuwa likifanya kazi kwenye mazingira magumu. Tunaamini kwa sheria hii tunaoenda kuitunga, TBC itaenda kuleta mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa katika tasnia ya habari. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati na tulifanikiwa kujadili mswada huu kwa kina sana. Niungane na maoni na mapendekezo ya kamati ambayo yamewasilishwa hapo mbele kwa niaba ya mwenyekiti na mjumbe mwenzetu wa kamati, lakini nilikuwa nina vitu viwili ambavyo ningependa kuchangia. Mheshimiwa Spika, mswada umeeleza vizuri na mimi ningependa kuchangia kipengele cha adhabu na makosa na adhabu. Mheshimiwa Spika, tunajua kabisa kwenye adhabu lazima tuangalie uwiano kati ya kosa na adhabu. Sasa tunajua kabisa tuna dhamira ya dhati ya kulinda maeneo yetu ya TBC. Tuna dhamira ya dhati ya kulinda mali zetu za TBC. Lakini Mheshimiwa Spika, ukisoma ibara ya 18 utaona kabisa hatupati uwiano kati ya kosa na adhabu. Na hapa niungane na kamati. Mheshimiwa Spika, ukisoma ibara ya 18 inasema mtu yoyote atakayekutwa kwenye eneo lolote la TBC bila ruhusa atatambulika kuwa amefanya kosa na adhabu yake ni fine isiyopungua milioni 10 isiyozidi milioni 20 au kifungo kisichopungua miaka 2 kisichozidi miaka 5. Sasa Mheshimiwa Spika, tunatambua kabisa TBC tuna maeneo mengi na ni ukweli usiofichika hatujafanikiwa kuweka uzio kwenye maeneo yote. Hatujafanikiwa kuweka vibao Au alama kwenye maeneo yote. Sasa hapa tunaenda kuleta sintofahamu kati ya wananchi wasio na hatia na maeneo ya TBC. Naona kabisa Mheshimiwa Spika, kifungu hiki hakitekelezeki na sio muda mrefu sisi kama wawakilishi wa wananchi tutakuja hapa tuanze kufanya mabadiliko. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naona is either tupunguze adhabu hii ili kuweka uwiano, kwa sababu bado tunataka tulinde maeneo yetu, tulinde mali za umma. Mimi napendekeza kama ambavyo kamati imesema, muda huu adhabu hii ni kubwa, milioni 10 faini ni kubwa kwa uwiano wa kosa. Kwa hiyo ningeishauri serikali ifanye tathmini kuona hii adhabu inaendana na uzito wa kosa hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo ningependa kulisema, tunatambua mchango mkubwa unaofanywa na bodi mbalimbali, hasa kuleta maendeleo, kutoa ushauri kwa taifa letu. Na Mheshimiwa Spika, hapa kwenye bodi, mwenyekiti na wajumbe wa bodi, sisi kama taifa, kanuni nyingi na sheria nyingi zinatambua umuhimu wa uzoefu wa wanachama au wajumbe wa bodi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini tasnia hii ya habari haina muda mrefu sana, na hapa nimpongeze sana DG Dr. Chacha. Huyu ni mwanahabari nguli wa muda mrefu, lakini tu wapo wachache sana. Sasa Mheshimiwa Spika, kuweka miaka 10 kwa wajumbe wa bodi, uzoefu wa miaka 10, naelewa kuna vigezo vingine, lakini hili swala la uzoefu wa miaka 10 tutaenda kukosa vijana wenye weledi, wenye ujuzi, wenye uzoefu, wabunifu ambao wangeweza kutoa mchango wao kwenye hizi bodi. Tutaenda kuwakosa hapa kwa sababu kigezo hiki cha uzoefu wa miaka 10 kitawaondoa vijana wengi wenye weledi, wenye sifa na wenye uzoefu katika kutusaidia kutoa mawazo yao na ushauri wao katika bodi. Mheshimiwa Spika, tuna vijana wengi mtaani, wanahabari wazuri, wana ubunifu mkubwa kusaidia tasnia ya habari, lakini pia wana elimu nzuri ambayo tungeweza kuwatumia kwenye hizi bodi wakatusaidia. Lakini kuweka uzoefu, kigezo cha uzoefu wa miaka 10, tutawakosa vijana wengi wazuri ambao wangeweza kulisaidia taifa. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu ni vyema sana ili kuzingatia maslahi na uwezo wa vijana wetu ambao wamehitimu vyuo vikuu lakini wako mtaani na wanafanya vizuri kwenye tasnia ya habari, ni bora tukasema uzoefu angalau miaka 3 umfanye mtu aweze kama ana ubunifu na weredi na sifa, aweze kuwa mjumbe wa bodi. Na Mheshimiwa Spika, natambua sana ukisoma hii ibara ya 6 inaeleza wajumbe wa bodi ni 8. Kwa kama wajumbe wa bodi wako 8, si vibaya kukawa kuna mchanganyiko, kwa sababu ili tupate mawazo tofauti tofauti, tunaweza tukawa na wenye uzoefu wa miaka 10, wenye uzoefu wa miaka 3, tukapata mawazo yao na uzoefu wao kwa pamoja ukatusaidia kupiga hatua, Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, unaposema uzoefu wa miaka 3 au miaka 10, haimuondolei nguvu mtu anayeteua, waziri anayeteua kumteua mtu mwenye uzoefu wa miaka 10 au miaka 20. Lakini tukiiweka kwenye sheria kwamba ni lazima uzoefu wa miaka 10, tutanyima fursa vipaji, tutanyima fursa elimu, tutanyima fursa uwezo wa watu ambao hawajakidhi hiki kigezo cha miaka 10. Na Mheshimiwa Spika, kuweka mambo sawa, tunafahamu kabisa hii tasnia ya habari sio tasnia ambayo imeanza muda mrefu kwamba ina watu wenye uzoefu wengi hivyo. Sasa kwa sababu tunatambua mahitaji ya soko la sasa, mahitaji ya ulimwengu wa sasa, tunaona kabisa kigezo cha miaka 10, Mheshimiwa Spika, kitawatoa vijana wengi, wanahabari wengi wasiokuwa na uzoefu huo wa miaka 10. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia niipongeze sana TBC. Pamoja na kuwa na mazingira magumu, Imefanya kazi kubwa. Sasa hivi TBC usikivu ni mkubwa, mipakani TBC tunaipata, vijijini TBC tunaipata, lakini tumeona hata ziara za viongozi, matukio mengi ya kitaifa TBC inajitahidi sana kutuhabarisha wananchi. Na hata kwetu huko vijijini, ukienda Rukwa kule ndani ndani, ukienda Kigoma ndani ndani, ukienda Katavi ndani ndani, TBC inasikika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sana kumpongeza DG na timu yake, wanafanya kazi nzuri, na ninaamini kupitia sheria hii kama watapatiwa nguvu ya kifedha tutaenda kuona mabadiliko makubwa sana na mageuzi makubwa sana kupitia TBC. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga atafuatiwa na Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi ya mimi kuchangia pia mswada huu wa shirika letu la habari kama ambavyo mwenyekiti wetu wa kamati na Mheshimiwa Waziri wamewasilisha hapa. Mheshimiwa Spika, kama wabunge wenzangu walivyoanza kwa kuchangia kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kwamba sisi tumeshamaliza wagombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar na makamu wa bara, ni muhimu sana na mimi nikaungana nao katika kushukuru na kupongeza kwamba Chama cha Mapinduzi tumemaliza. Na mimi najua Mheshimiwa Spika, wewe ufuatilie habari za wale wengine, lakini si mbaya nikakudodosea tu kwamba hata kukabidhiana ofisi hawajakabidhiana. Maana Mheshimiwa Spika, katika bunge lako sisi tumekuwa watulivu sana, hatuzodoi wengine, lakini wangalikuwamo humu ingelikuwa balaa. Nilikuwa naangalia bunge lililopita, wengine mpaka wanachana makaratasi humu kwa mikwara. Sasa huku tuna mzee Masato Steven Wasira Pata Mura anasema gari ni engine sio bodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hiyo nilikuwa nachomekea tu, lakini hoja ya msingi hapa ni kuchangia muswada wa shirika letu la utangazaji. Sisi hatufuatilii hao Mheshimiwa Spika, lakini wangalikuwepo humu ungeona kazi ambao wangekuwa wanachomekea chomekea. Dada yangu Matiko anataka kuongea ongea maneno hapa, lakini namuonea huruma. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Napongeza sana Mheshimiwa Spika viongozi wote wanaosimamia shirika letu hili kuanzia Mheshimiwa Waziri mpaka mzalendo Dr. Ayubu Rioba. Na mimi Mheshimiwa Spika, kwa kweli naunga mkono hoja kwa sababu sheria hii itatusaidia kutambua mwendelezo wa uwepo wa shirika la utangazaji Tanzania, kubainisha wajibu wake na malengo yake na majukumu na mamlaka ya shirika na masharti ya ulinzi na usimamizi wa miundombinu ya utangazaji na yanayofanana na hayo. Mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika, kupitia TBC na umuhimu wake, ndio maana naiomba serikali hapa iendelee kuisaidia shirika hili. Nimejifunza maneno mengi sana ya Kiswahili Mheshimiwa Spika. Nilipokuwa nazungumza nafikiri najua Kiswahili, kumbe Mheshimiwa Spika Kiswahili kina utamu wake. Na Kiswahili ni tembo. Maanake wanasema Kiswahili ni tembo, maanake kimejaa nyama na kimenenepa. Kwa hiyo kupitia kijana na mwalimu Joram Nkumbi ambao wanamwalika Mheshimiwa Spika, nitakuibia utamu wa maneno ya Kiswahili machache ambayo kupitia shirika hili nimejifunza. Na kama serikali itawekeza na sheria hii itaweza, itamwezesha waziri kutunga kanuni zinazobadilika mara kwa mara kutokana na ujana na mazingira ya usasa ambao taifa letu na vijana wengi, hata katika zile nchi nyingine ambazo shirika litaenda kuwekeza, basi tutakikuza Kiswahili kwa juhudi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, nimesikiliza neno sako kwa bako. Nisha kulitamka hapa, lakini lilitokea TBC likasemwa na huyu mwalimu anayemwalika Joram Nkumbi, mpaka taasisi mbalimbali zikachukua kwenye matangazo yake ya biashara kutangaza sako kwa bako. Ukitaka kuzungumza bungeni hapa unaambiwa useme Mheshimiwa Spika, nitajamara na Sudi kupata nafasi ya kuzungumza hapa. Yaani ni bahati iliyo njema kusimama mbele zako Mheshimiwa Spika. Wanatuambia TBC, wanasimulia hadithi za mzee Mchekea Mwezi. Yaani kijijini kwenu ukiwa na mzee mmoja makini msikivu, basi unaweza kumuita mzee huyo mzee Mchekea Mwezi. TBC wanatusii tufanye ulumbi kila pahala, yaani tuzungumze lugha kwa ufasaha kila pahala. Tutondoe utondozi Mheshimiwa Spika. Angalia Kiswahili kilivyokuwa na raha cha kutondoa utondozi, yani kujadili kwa kina, hasa sisi wabunge. Wakati tunajadili basi tuchachawize.
Point of interaction ile kutoana taarifa ni kuchachawiza. Mheshimiwa Spika, Kiswahili hicho chote tunakipata kupitia TBC. Kucheka na kuterema, yaani mtu anacheka mpaka amepitiliza. Mheshimiwa Spika anatuhimiza tufanye mazoezi, basi anasema tusikifanye mazoezi sana, tufanye mazoezi mpaka tuhakikishe tunapata jasho jekejeke. Jasho ambalo linakulowesha tisheti yako ni jasho jekejeke. Haya yote tunayapata kupitia shirika letu hili. Kama lisingalikuwa limewekeza na limewezeshwa, basi nisingeliweza kuyajua. Tukizungumza tuzungumze kwa jitimai na buka. Na vijana TBC wanatusisitiza kwamba tusizidishe matukulele katika mambo ya kazi, yani tusizidishe mzaa mzaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili nilikuwa nachomekea tu kujua umuhimu wa shirika letu. Kama lisingalikuwepo basi maneno hayo mimi nisingeyajua. Na hiyo maana yake katika ibara ya 5 na zile kanuni ambazo Mheshimiwa Waziri atakazoziunda wanasema basi zitaruhusu maudhui kuwa na mazingira ya kisasa. Mheshimiwa Spika, mimi nimesoma pia chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mimi sidhani kama kuna audio sauti ya Mwalimu Nyerere ambayo imehifadhiwa pale tangu amekuwa kiongozi mpaka anang'atuka sijasikiliza. Kwa sababu pale chuoni kuna library. Lakini zile sauti wamezihifadhi katika mashine za zamani. Kwa hiyo unaweka headphone unasikiliza. Tangu huko mwalimu anaanza harakati za kutembea, sauti zake zote ziko pale. Lakini kupitia hii sheria hii sasa na wizara wanaweza kuzibadilisha zile, kuzipeka kwenye CD, kuzipeka kwenye flash, wakagawa kwa media mbalimbali na vijana wetu wakaweza kuzipata. Mheshimiwa Spika, nitaka kuzungumza leo katika dunia hii ya utandawazi. Mheshimiwa Spika, wewe uko busy hapa, lakini aidha jioni au muda wowote ungetaka kusikia habari za nchi yetu za msingi, ukipitia TBC ambayo imewekezwa vizuri unaweza kuzisikiliza. Na kwenye kamati mimi nilitoa mawazo Mheshimiwa Spika, nikafikiria TBC iende mbali zaidi, ikibidi habari za msingi za siku izitengeneze na hata kuziuza kwenye media nyingine. Kwa sababu leo Mheshimiwa Spika, nikuambie, unaweza kufungua media fulani kwa kuta habari za siku ya leo, kuna habari zimetokea bungeni au Mheshimiwa Spika kafanya Mbeya ama rais wetu ama rais wa Zanzibar, kwao sio kipaumbele. Kwao kipaumbele ni mambo mengine katika ubinafsishaji wa private sector. Unafungua mitandao ya kijamii, yule mwenye media anakata kipande kina interest, mimi nikikosea hapa, kile kinachomhusu yeye tu anakikata. Kwa hiyo tukawa tumependekeza, japokuwa wataalamu na wadau walivyokuja walisema jambo hilo ni ngumu sana, na bado naiweka kwenye meza ya viongozi wetu na mawaziri na watu wa TBC. Ikibidi wahariri wetu wa vyombo vya private na serikali wao wanakubaliana kwa siku kama ni habari 10, habari 5, warushe habari zao. Media private zirushe habari zao, hatuzizuii, lakini kuwe na habari za taifa kama baadhi ya nchi nyingine zinazofanya. Mimi nitajua saa 2 asubuhi ama saa 7 mchana ama saa 2 usiku, nikitaka kujua nchi yangu leo imefanya nini, nitafungua habari hizo. Na katika sheria ningejua ingewekwa labda ingesaidia kwamba anzisha media yako, rusha habari zako za Kilombero, rusha habari zako za Kichaga, za Kipare, za Kihindi, za Kimasai, lakini sharti katika media yako utarusha habari kwa dakika 5 ya taifa letu. Sasa wanasema oh, ikikosewa itakuwa na adhabu, itakuwa na namna gani? Je, mhariri wa TBC tutamwamini vipi? Basi wahariri hao wawe na bodi yao, Mheshimiwa Spika, wakae wakubaliane jioni saa 2 usiku kila media itarusha kwa dakika 5 habari kama hizi, kwamba tutakuwa na habari 10 au 20 za nchi yetu. Nikijua leo kuna mafuriko sehemu, leo kuna matrekta yamegawiwa, leo kwenye kilimo tuna hiki, itatusaidia sana Mheshimiwa Spika. Nilikuwa napendekeza kwamba hili ni jambo la msingi sana, tukiendelea nalo katika dunia hii ya utandawazi, kila media inazalishwa na interest zake. Na sisi vijana sasa hivi Mheshimiwa Spika, tunafungua tu Instagram, unakutana pale na kaka zangu wakina Maulidi Kitenge, wanafanya kazi nzuri. Ukishashika pale umemaliza, umeshapata habari zote, unafikiri kwamba umemaliza jambo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, huku nikienda kumalizia, nasisitiza sana umuhimu wa kuendeleza shirika letu la utangazaji TBC, kuliwezesha kuipa nguvu ya kisheria, kumpa waziri nguvu ya kubadilisha kanuni kulingana na wakati, ili tuweze kuendeleza nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na ni Jamala na Sudi kusimama mbele zako. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Abdallah Jafari Chaurembo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia mswada huu wa sheria ulioletwa mbele yetu hii leo. Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wabunge wenzangu wote na Watanzania kwa ujumla, kwanza kabisa kuwapongeza wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM Taifa Ambao walitoa hoja maksusi ambayo imeturahisishia mambo mengi. Lakini kipekee nimpongeze sana mbunge mwenzetu, kijana wetu ambaye yeye alitoa hoja hiyo maksusi. Nampongeza sana. Na Mheshimiwa Spika, tukiwa kwenye Party Caucus nitaongea zaidi kuhusiana na hoja ile aliyotoa kijana huyu na umahiri wake aliyoufanya. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa kuwa mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka huu. Mheshimiwa Spika, tumemteua, lakini mimi nasema tumemaliza. Ndiyo rais wetu, hana shaka, na hasa ukizingatia mambo mazuri ambayo ameendelea kuyafanya katika nchi yetu. Lakini pia nimpongeze sana Daktari Emmanuel Nchimbi kwa kuchaguliwa na kuteuliwa kuwa mgombea mwenza, na tunaamini yeye ndio atakuwa makamo wetu wa rais wa serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia makamu mwenyekiti, mzee wetu, mzee wa hoja, ambaye naamini atakwenda kutupunguzia mambo mengi ambayo atatuwekea sawa. Mheshimiwa Spika, leo tunajadili mswada huu wa TBC. Wabunge wenzangu waliotangulia wamezungumza umuhimu wa shirika hili la utangazaji wa taifa TBC, ambayo ama kwa hakika wote tunafahamu TBC ina umuhimu mkubwa. Mdogo wangu Asenga amejifunza, anaendelea kujifunza Kiswahili kwa kupitia TBC. Yapo maneno mengi, lakini mimi pia nimepata neno moja ambalo kwangu mimi ni muhimu sana. Nimejifunza kuna neno linaitwa MEMSAP. MEMSAP wataalamu wa Kiswahili lina maana kubwa sana, na ipo namna ya kumheshimu MEMSAP. Kwa hiyo hayo yote Mheshimiwa Spika tumeyapata ndani ya shirika la utangazaji ya TBC. Mheshimiwa Spika, mambo mengi ya ukweli na ya uhakika yanapatikana TBC, na hata sehemu mbalimbali mikoani shirika letu linasikika sana. Zipo changamoto kadhaa ambazo zimetokana sana na shirika hili kutokuwa na sheria. Sasa pia niipongeze serikali kwa leo kuamua kuileta sheria hii bungeni ili tuweze kuipitisha na hatimaye TBC iweze kupata nguvu. Mheshimiwa Spika, kama tunavyofahamu, TBC kwa utungaji wa sheria inaenda kupata mambo mengi. Kwanza, tutampa mamlaka Mheshimiwa Waziri ya kutunga kanuni mbalimbali ambazo zitaifanya TBC kujiendesha kibiashara. TBC itaweza kuongeza vyanzo vyake vya mapato. Ama kwa hakika, Mheshimiwa Spika, katika sheria ambazo hazihitaji kupigiwa debe sana katika bunge lako hili ni sheria hii ya TBC. Niendelee sana kuwapongeza viongozi wanayeiongoza shirika hili la TBC kwa sababu waliona sasa ni wakati mwafaka wa kuleta sheria hii. Mheshimiwa Spika, kwenye kamati tumepitia sheria hii kwa kina. Tumejadili kipengele kwa kipengele. Pamoja na umuhimu wa sheria hii, kama walivyosema wenzangu, vipo vipengele viwili ambavyo vinahitaji kuangaliwa kwa kina na kama ikiwezekana vifanyiwe marekebisho. Mheshimiwa Spika, ukienda ile ibara ya 18 ambayo imezungumzia makosa na adhabu zake, hasa katika kile kipengele cha mtu yoyote atakayekutwa katika eneo la TBC apewe adhabu ya shilingi milioni 10. Mheshimiwa Spika, mimi nipendekeze adhabu ishushwe, lakini na kile kipengele chenyewe kiseme mtu yoyote atakayekutwa katika maeneo ya TBC ambayo yamezungushiwa ukuta, itakuwa imetoa maana nzuri, kwa sababu yapo maeneo ya TBC, kwa mfano kule Temeke ni kama limekuwa kama pori. Vijana kwa wakati tofauti wamekuwa wakienda kulifyeka na hatimaye kufanya mazoezi ya mpira. Kwanza wanapata afya, lakini eneo lile wanaliweka linakuwa katika hali ya usafi. Lakini wakati mwingine wanafanya bila kupata ruhusa kutoka TBC. Kwa hiyo vijana hawa wakikutwa pale watatakiwa watoe adhabu kwa mujibu wa sheria ilivyoletwa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, kipengele hichi kifanyiwe marekebisho ili kiweze kukidhi mahitaji tuliyokuwa nayo na namna ambavyo TBC kwa sasa haijaweza kuyazungushia fensi maeneo yake yote. Lakini Mheshimiwa Spika, kipengele chengine ni uzoefu wa wajumbe wa bodi ambayo sheria inataka wawe na uzoefu wa miaka isiyopungua 10. Mheshimiwa Spika, tumeona hapa ukiangalia umri wa baadhi ya wabunge hapa na umri wa yule kijana wetu mbunge mwenzetu aliyotoa hoja pale, ambayo hoja yake imekuwa na msingi na imekuwa na mashiko sana, ni tofauti. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake vijana wetu hawa wa miaka ya hivi karibuni wana uelewa mkubwa na uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Kwa hiyo tukiweka kiwango cha uzoefu wa miaka 10, tunaenda kukosa mawazo na ubunifu wa kisasa. Mimi binafsi sikutegemea, tuliona watu mbalimbali walitoa hoja hii, lakini hoja ambayo katika mkutano ule iliyokuwa na mshiko na mvuto mkubwa ni hoja iliyotolewa na mbunge kijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, inaonyesha ni kiasi gani hawa vijana tukiwapa nafasi, tukiondoa hii sifa ya uzoefu, basi tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema mwanzo, sheria hii haihitaji kupigiwa debe sana. Mimi niwaombe sana wabunge wenzangu waungane na mawazo ya kamati na hatimaye tuipitishe sheria hii. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno hayo naunga mkono hoja.
Asante sana Waheshimiwa wabunge. Sasa nimwite Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa dhati kunipa nafasi ya kufanya majumuisho ya mjadala kuhusu mswada wa sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania wa mwaka 2024. Jumla ya waheshimiwa wabunge watano wamechangia katika mswada huu. Nami niwashukuru sana kwa mchango wao ambao una lengo la kuiboresha sheria hii itakapotungwa iwe ni sheria yenye tija na manufaa zaidi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge Singida Mashariki, Mheshimiwa Innocent Edward Kalogres, mbunge Morogoro Kusini, Mheshimiwa Sylvia Sigula, mbunge viti maalumu, Mheshimiwa Abubakar Senga, mbunge wa Kilombero, na ndugu yangu Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, mbunge wa Mbagala. Mheshimiwa Spika, napokea kwa dhati pongezi zote ambazo zimeelekezwa kwa Shirika la Utangazaji Tanzania, nami naungana nanyi kwamba wanafanya kazi kubwa, kazi ya kizalendo, kazi ya kujitolea ambayo hatuna budi sote kuitambua Na mimi napokea pongezi zenu kwa niaba yao. Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia wabunge kwa kuona maendeleo makubwa ambayo yamefanyika katika shirika la utangazaji, hasa kuhakikisha redio na television inasikika maeneo yote ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa tuna vituo vya FM vingi ambavyo pia vimehakikisha matangazo yetu yanasikika. Usikivu wa TBC mwaka 2016 ulikuwa 54%. Mwaka 2025 huu tumefikia 92%. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwamba sasa usikivu wetu ni 92%. Tunapambana na hiyo 8% ili baada ya hapo usikivu wetu uwe 100%. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Miraji Mtaturu kwa mchango wake wa kutambua mchango mkubwa uliofanywa na TBC. Nami nimhakikishie kwamba kwa kupata sheria hii sasa TBC itakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi ambayo kabla ya hapo ilikuwa hayafanyi kwa sababu yalikuwa hayajafafanuliwa na kuwekwa vizuri ndani ya sheria. Lakini lile tu kwamba sasa chombo hiki kina sheria ya Bunge, chombo cha juu kabisa cha utungaji wa sheria katika nchi yetu, inaonyesha ni jinsi gani serikali inatambua umuhimu wa chombo hiki. Sasa kinasimamiwa na sheria iliyotungwa na Bunge, ingawa pia amri ya Rais nayo ni sheria, lakini ni sheria ndogo inayotokana na sheria ya mamlaka ya Rais, lakini sasa Bunge lenyewe limechukua nafasi hii. Nimshukuru pia Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeres kwa mchango wake wa kuitambua TBC na uwezo wake mkubwa na wajibu mkubwa walio nao, na kwa kweli tutazidi kuongeza ubunifu ndani ya TBC. Mpaka sasa TBC imekwisha anzisha chaneli nyingine, tuna Bongo FM na chaneli nyingine muhimu. Nije kwenye suala ambalo limeletwa na Mheshimiwa Sylvia Sigula, Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, nalo ni kuhusu moja ibara ya 18. Ibara ya 18 serikali inapendekeza ibaki ilivyo, na mimi niwatoe hofu. Ibara ya 18 hailipi shirika la TBC mamlaka ya compounding of offenses. Badala yake mtu yoyote atakayekuwa ametuhumiwa amefanya kosa, mchakato wote wa kawaida, uchambuzi wa makosa hayo kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka utapitiwa, na humo dhahiri ikiwa mtu huyu ameingia katika eneo ambalo halina wigo, halina ulinzi, hawezi kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo sio jambo ambalo limetokea umekutwa ndani ya eneo la TBC unaambiwa basi lipa faini hii, kifungo hiki. Patakuwa na mchakato wote wa uchambuzi wa makosa kuhusisha chombo ambacho kimepewa jukumu hilo ambao ni chombo ni National Prosecution Services, na hatimaye kwenda mahakamani. Na hata akienda mahakamani, mtu aliyefanya jambo kwa bahati mbaya bado ana nafasi katika utetezi wake kuomba jambo hilo lisichukuliwe kama kosa. Lakini hata akitiwa hatiani, huwa tuna kitu tunakiita mitigation. Unapoambiwa jieleze kwa nini mahakama isikupe adhabu, kwa sababu katika mfumo wa makosa ya jinai tuna mambo mawili, kuna kutiwa hatiani na kupewa adhabu. Unaweza ukatiwa hatiani ukaachiwa bila kupewa adhabu, ukaambiwa basi tumekupa kifungo cha nje. Kwa hiyo mara nyingi watu tutofautishe mambo mawili, kutiwa hatiani na adhabu. Na ndio maana kabla ya kupewa adhabu naambiwa jitetee kwa nini mahakama isikupe adhabu nyingi. Ingawa mara nyingi watu wakishafika hapo, sababu kubwa nina wazazi wazee wanaonitegemea mimi, kwa hiyo mahakama inione huruma, lakini kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kutolewa. Kwa hiyo sisi tungependekeza kwamba kifungu hiki kibaki. Kwa nini? Maeneo hayo kama nilivyosema yanalindwa na sheria ya usalama wa taifa sura 47, na yanalindwa na sheria ya sehemu na maeneo yanayolindwa sura ya 74. Kwa maeneo haya kuwekwa chini ya sheria ya usalama wa taifa, maana yake yameonekana ni maeneo muhimu kwa usalama na ulinzi wa nchi yetu. Na ingawa sasa nchi zote za Afrika zimejikomboa, sababu wakati ule maeneo yale yalilindwa kwa sababu pia yalikuwa ni maeneo ambayo yalipeleka habari Afrika ya Kusini, Zimbabwe, Namibia, Angola, Msumbiji. Lakini leo maeneo hayo pia yana wajibu mkubwa. Kwa hiyo ningeomba suala la adhabu libaki lile lile, lakini niwahakikishie adhabu hii itakuwa baada ya mtu kufikishwa mahakamani na kutiwa hatiani, na sio compounding of offenses kama ilivyo katika sheria za mali asili kwa mfano. Swala la uzoefu. Hapa ningependa tutofautishe mambo mawili. Tutofautishe ajira na ujumbe wa bodi. Ajira na ujumbe wa bodi. Bodi kazi yake ni usimamizi na ushauri, sio utendaji. Kwa vijana hao waliobobea katika akili mnemba, vijana hao waliobobea katika teknolojia ya habari, vijana hao waliobobea katika ubunifu, eneo lao ni katika ajira, eneo lao ni katika kuandaa vipindi, eneo lao ni katika kuboresha mifumo. Lakini unapokuja kwenye bodi unahitaji watu wa kusimamia, watu wa kushauri, na hapa unahitaji watu wenye uzoefu wa muda mrefu. Na si kweli kwamba tasnia hii ni ya muda mfupi, la hasha. Miongoni mwa watu ambao katika maisha yao ya ujana walikuwa ni waandishi wa habari ni pamoja na Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, makamu wa rais wa kwanza mstaafu na waziri mkuu. Nataka nitoe mfano huo. Kwa hiyo si tasnia ambayo imeanza hivi karibuni, na tunao watu wengi ambao watasaidia katika swala hilo. Linahitaji watu wanaoielewa nchi hii vizuri, linahitaji watu wanaoelewa dunia vizuri, linahitaji watu wenye busara na hekima. Na busara na hekima kwa kiasi fulani inatokana na uzoefu. Watu wamejifunza katika maisha yao kwa makosa mbalimbali yaliyofanyika ili waweze kuishauri TBC vizuri na waweze kusaidia watendaji wafanye kazi vizuri. Nami niwatie shime vijana wote kwamba sasa wana nafasi kubwa katika TBC kuandaa vipindi vyao, kuandaa tamthilia zao, kuleta mifumo ili iende, na nikuhakikishie katika ajira tutahakikisha tunaajiri vijana wengi zaidi wenye taaluma hizo, na sio taaluma hizo tu, lakini vijana wengi pia wenye vipaji vingine ambavyo haviendani na elimu ya karatasi, lakini wanao ujuzi ambao shirika lina uhitaji. Kwa hiyo niungane na kamati kwamba uzoefu ubaki miaka 10 na zaidi kwa bodi, kwa sababu bodi sio ajira, bodi ni usimamizi na ushauri. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Abubakari Asenga. Sikujua kwamba na yeye amekuwa ni mahiri katika Kiswahili, na nipongeze sana TBC kumsaidia Abubakari Asenga sasa kuwa mzungumzaji mzuri wa Kiswahili. Na hiyo ndio moja ya kazi kubwa ambayo sasa TBC inakwenda kufanya, kama nilivyosema na kama tutakavyosema inshallah katika hotuba ya bajeti, kuwekeza sasa katika mitambo ya shortwave ili kuweza kupeleka Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili duniani kote. Sisi hatuna uwezo wa kuomba redio za nchi nyingine au television za nchi nyingine zitupe masafa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sasa ni kwenda huko ili kuhakikisha tunapeleka Kiswahili na utajiri wa lugha ya Kiswahili ambao leo ndugu yetu Abubakari Asenga ameuonyesha na ameudhihirisha hapa. Na mimi nimefurahi kujua kwamba na yeye ni mtazamaji mkubwa wa TBC, kwa sababu nilidhani ni mtazamaji wa television na redio zinazoendana na haiba na umri wake. Kumbe yeye ameungana na umri wa wale wengine ambao wakale wanasikiliza pia mambo ya lugha. Na hili nalo ni muhimu sana na ndio kazi kubwa. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao hawakuchangia, lakini ndani ya mioyo yao mswada huu wanauunga mkono, ikiwa na hawa wanaonitazama kwa macho ya bashasha mbele yangu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri. Tumepokea maoni mazuri ambayo yanalenga kuboresha na kuimarisha utendaji wa shirika, na tunaahidi kuendelea kuyafanyia kazi maoni hayo ili kuhakikisha kuwa shirika la utangazaji Tanzania linakuwa na tija kama ilivyokusudia. Na kama wasemavyo Waswahili, kuzima kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Nawashukuruni sana, na Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri.